Hali gani mtazamaji wa Nukta TV? MSETO Plus ya leo Agosti 21 iko tayari. Ni dakika kadhaa tu za kukujuza matukio mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Jina langu ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Twenzetu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichoketi leo Agosti 21 jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya uteuzi wa wagombea ubunge, wabunge wa viti maalumu, wajumbe wa baraza la wawakilishi Zanzibar na wajumbe wa baraza la wawakilishi viti maalumu. Itakumbukwa kuwa kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Amos Makalla ambaye ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM iliyotolewa Agosti 17, ilibainisha kuwa ratiba ya vikao hivyo vitafanyika Agosti 21 na 23. Tayari CCM imeshakamilisha mchakato wa kuwatangaza wagombea wa nafasi ya udiwani kwa kila kata, jukumu lililosimamiwa na halmashauri kuu za mikoa za CCM. Wakati huo huo, chama cha ACT Wazalendo kinatarajiwa leo kutoa orodha ya wagombea kwa nafasi ya ubunge. Miili ya watu watatu waliofukiwa na kifusi kwenye mgodi uliopo katika kijiji cha Mwongozo, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, imeopolewa usiku wa kuamkia leo Agosti 21 na hivyo kufanya idadi ya waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo kufikia watu 7. Watu hao waliokuwa wakifanya kazi katika duara namba 20 linalomilikiwa na kikundi cha wachapakazi wilayani humo wametambuliwa kuwa ni Jafet Masanja na Chembanya Makenzi. Ajali hiyo iliyotokea Agosti 11 wakati maduara ya mgodi huo yakikarabatiwa kabla ya kusababisha mgodi huo kutitia na kuwafukia watu 25. Watu watatu waliokolewa wakiwa hai na kukimbizwa hospitalini kwa huduma ya kwanza, wawili wameruhusiwa, lakini mmoja alipewa rufaa ya kwenda Bugando Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewafikisha mahakamani washtakiwa watatu wanaotuhumiwa kuhusika katika mauaji ya Nestor Marcel aliyeuawa Juni 23 katika eneo la Buganda wilaya ya Ilemela. Katika taarifa iliyotolewa leo Alhamis Agosti 21 na jeshi la polisi, mara baada ya washtakiwa hao ambao ni Jacob Odhiambo, mfanyabiashara na mkazi wa Buswelu, Abdul Dinisha, mfanyabiashara kutoka Nyamongolo, na Eric Olang, mfanyabiashara mkazi wa Igoma, kufikishwa mahakamani. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi Stella Kiama, wakili wa serikali Mwanahawa Changale amebainisha kuwa watu hao watatu wanatuhumiwa kumuua Nestor Marcel Juni 23, 2025 katika eneo la Buganda wilaya ya Ilemela. Ameongeza kuwa tukio hilo linadaiwa kutendwa kwa pamoja na ni kinyume na vifungu vya 196 na 197 vya sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, hakimu Kiama ameweka wazi kwamba washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za mauaji. Kesi hiyo namba 20451 ya mwaka 2025 imeahirishwa na itatajwa tena Septemba 4 mwaka huu. Israel imetoa idhini ya mwisho kwa mradi tata wa ujenzi wa makazi katika eneo linalokaliwa la Ukingo wa Magharibi, hatua ambayo inaweza kugawanya eneo hilo vipande viwili. Wapalestina na mashirika ya haki za binadamu wanasema hatua hiyo inaweza kuharibu kabisa matumaini ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina katika siku zijazo. Mashambulizi ya Israel yameitumbukiza Gaza katika janga la binadamu na kuwafanya wengi wa wakazi wake kukosa makazi. Mashambulizi hayo yanaendelea Gaza tangu Oktoba 7, 2023 kufuatia shambulizi la wapiganaji wa Hamas lililowaua takriban watu 1200. Hamas iliwachukua mateka wa Israel 251 kwa mujibu wa takwimu za nchi hiyo. Mwisho wa Mseto Plus ya leo Agosti 21, 2025. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.